Magonjwa ni nini? Hatuna factory mbinguni inayotengeneza magonjwa. Hapana. Ukielewa hiyo, hii kitu inakuwa rahisi sana. I don't know who am I teaching either here ama namfundisha kule kwa TV. One, magonjwa ni kazi ya ibilisi. It is the work of the devil, not God. Ule mtu ambaye kumsaidia ni ngumu ni ule mtu anayepigana na Mungu. Ule mtu ako na fujo na Mungu. Lakini mtu ambaye ako na peace na Mungu, akigonjeka ni rahisi sana kupona. Kwa sababu magonjwa yanatoka katika ufalme wa giza. Matendo ya Mitume 10:38. Magonjwa yanatoka kwa ibilisi, hayatoki kwa Mungu. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na ibilisi. Aliwaponya wote walioonewa. Sasa hiyo magonjwa anayewaponya, walipoonewa na ibilisi wakaanza kugonjeka, na kuwaponya wote walioonewa na ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Sasa utaelewa magonjwa ni sehemu moja ambayo inaitwa kuonewa, hatred. So ibilisi anaweza kukuonea tu akatupa hii kitu inaitwa magonjwa, then mtu akaanza kugonjeka. So nyinyi ambao mnaomba ama mna intercede, mna uwezo. Ukishaelewa hii kitu hivyo, unaweza iomba against it. Huwezi ombea magonjwa, you rebuke sickness. Magonjwa hatuyaombei, hapana. We command it to go. Kama vile unavyomkemea shetani, ndivyo unavyokemea magonjwa, ndivyo unavyopigana na hii kitu inaitwa sickness.